Asema Yesu ni Bwana, naenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mungu hatakudai usicho nacho. Rosi, utadaiwa ulicho nacho kidogo tu. Wakajoko, utadaiwa zaka kile kidogo ulicho nacho. Kwa hili kundi lipo, halitoi kwa ujeuri, halitoi kwa kiburi, na Mungu hadhihakiwi. Mungu nisaidie nihubiri kwa ufupi sana. Maana na wasiwachoshi, niseme ni wanawachosha wale ambao wanatoa, ila nawaongezea neema ya kutoa zaidi. Na mchungaji wangu huwa anajitahidi, mimi sio mwangalizi, najitahidi nimpite. Yeye anatoaga fungu asilimia 30, simpite. Yaani sisi tunang'ang'ana na asilimia na 10%, yeye anatoa 30. Yuko kwenye section yangu. Yuko kwenye section yangu, anatoa asilimia 30. Na wala na kanisa kubwa kama la kwetu. Ni maamuzi tu ameamua kutoa. Na kuombea neema binti unanitazama, punga mkono. Ukitaka kutoboa kweli kweli, kijana wa kanisa ukitaka kutoboa, toa zaka. Toa zaka. Basi cheki na mtu. Sasa mimi sijatuma leo ni cheki, nimesema nifunue kweli ya Mungu. Rudi kule kwenye andiko la msingi. Anakuta kuna bango linawekwa Mungu asiyejulikana. Wewe unamtumikia Mungu anayejulikana, anayejua hesabu za nywele zako hizi hizi. Wewe hujui siku zimebaki ngapi, yeye anajua siku zako, anaelewa siku zako, anaelewa unacho ama hauna. Na mimi siongee na asiyekuwa nacho, naongea na anayepewa na Mungu, halafu anamwibia Jehova. Kuna sababu ya kuomba. Maana anasema Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Na kufundisha ili ujue kupasua kwenye ulimwengu wa uchumi. Niwaambia vizuri wale wachungaji pale Kibaha walipoongoza maombi matatu na kadhalika mengine mengi, eneo la ndoa, eneo la uchumi na eneo la afya. Masaa matatu nilikuwa pale Kibaha na nusu, na kanisa limefurika. Nikasema kama kuna kitu shetani anakipiga ni mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, anashambulia afya za walokole wengi. Na kwa nini anazipiga afya? Ili kuharibu mfumo wa uchumi wa maisha yako. Ukiumwa lazima uende hospitalini. Uongo kweli? Hauendi kumwangalia tu daktari. Unaenda naambia hapa kumwona daktari 60,000, 50,000. Hiyo ni ya daktari, wala sio matibabu. Ili tusiende hospitali kila wakati, tumpe Bwana haki yake, tumpe Bwana stahiki yake, naye Bwana wa mabwana atazuia magonjwa, atazuia magonjwa Misri, atazuia kwa watoto wako, atazuia kila aina ya uharibifu. Zaka yako itakutetea. Zaka yako itakutetea. Kundi la pili linaitwa kundi la wanaotoa kwa kujikongoja kongoja. Sema kujikongoja kongoja. Sio uaminifu. Mzee, kama unaandika andika. Sio kwa uaminifu. Sio kwa nini? Mungu hataki tutoe imani tumetoa. Anatutaka tutoe kwa kanuni. Sema kanuni. Kanuni. Aya. Kanuni inasema leteni zaka. Malizie. Leteni zaka. Leteni zaka. Kabla hujaleta hapa, anayechunguza moyo ni Mungu. Anayechunguza moyo ni Mungu. Ashukuru walio wengi tukishafanya huduma hii tunaingia ndani, sio kwamba siwaoni. Unaingia ndani ili kuone uso kwa uso. Hii unayomletea Mungu unamuuliza Roho Mtakatifu. Alafu wewe ni mtu mzima, ninatoa shilingi 20,000. Kweli Mungu alinipa 200,000, si ndio?
Alikupa 250,000, haupaswi kutoa 20,000, unapaswa kutoa 25,000. Hiyo ndio inaitwa nini? Zaka kamili. Kwa hiyo kundi la pili ni watu ambao wanatoa imradi wameifurahisha madhabahu, na hao tena nasema kwenye madhabahu hii ni wengi. Nasema tena ni wengi. Nachoshuhudia Mtakatifu ananiambia neno alikurudie mwenyewe, linaenda mahali, kwa sababu sio la kwangu. Alafu na mimi ndio kinara pale kwenye makanisa kwa wachungaji wote 31. Jina la kwanza la Kangarawe, la pili la Mitas, la tatu la katibu, la nne la Buheni, wanafuata wengine. Na kwenye makanisa hivyo hivyo, Galilaya, Maranatha, Mount Moria, Kanani, anafuata na kule mwa Karmeli, anakuja kwa katibu wa jimbo. Kundi la tatu linaitwa kundi la watoa kwa uaminifu. Narudia tena, kundi la wanaotoa kwa uaminifu. Na mimi nakuombea neema ya Mungu uwe miongoni mwao. Nasema tena kama Bwana ishivyo, wakati Bwana anatafuta watoto wake, yeye aliyekupa ajira, yeye aliyekupa pumzi, yeye aliyekupa uzima, unakwenda unaingia, unarudi, unatoka, yeye. Hebu toa kwa uaminifu, hebu toa kwa uaminifu, utamuona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu. Wengine watafutiliwa mbali kazini, wewe Bwana atakukalisha kwenye kiti cha heshima, maana umemtolea Bwana kwa zaka yako. Inakunenea mema, inakutetea. Biashara zitaharibika za wengine, za watoa zaka kwa uaminifu. Baba wa mbinguni.